Asante sana wananchi, wacha mimi ni wa... Mosi. Sasa ni nini? Wewe ndio unaongea ama mimi? Mimi nataka kusema namna hii. Sisi leo tumezika Wafula Chebukati na nimeweza kufika kule na nimepanda ndege nikashuka saa 10:30.
Na tuktuk.
Sasa mimi nataka kuambia hata Umosi, wacha kunisumbua.
Umepanda ndege na tuktuk. Umepanda ndege na tuktuk bwana Mr. Speaker.
Wacha niseme namna hii. Wacha niseme namna hii. Sisi kama jamii ya Western tumeweza kuamua kuwa ya kwamba tunataka kutembea njia yetu.
Natembea akapigwa.
Nyinyi mnajua Wafula Chebukati alikufa na wale watu wa kuzimia ndio walikuwa wanaombea Chebukati akufe. Hao watu wa kuzimia wote walikuwa wanaombea Chebukati akufe. Lakini nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu kwa George Natembeya kwa kuambia watu ukweli. Na sisi kama watu hatutatishwa.
Huyu Chebukati hata angechomwa huyo.
Hatutatishwa my friend. Nyinyi mmekuwa saa hii nyinyi mnajua Manilots wameungana.
Inafaa mahali Chebukati amezikwa.
Na Manilots wameungana Wakalenjin na Wajaluo.
Aenda kutandikwa huko Buriani.
Sisi tumesema na tumeongea na mtoto wetu George Natembeya atafute Wakikuyu ambao ni mandugu zetu wakubwa.
Kwenda huko.
Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, mjue sisi Waluhya ni mandugu zenyu na sisi hatutawawacha.
Endeni baka mbinguni mchukue watu wa mbinguni.
Wale watu wanasema Wakikuyu ni wabaya, mnaweza endelea kusema ni wabaya. Hii Kenya hakuna watu waangwana kama Wakikuyu.
Support them.
Wakikuyu ni watu wazuri na ni waangwana zaidi.
Juu kuna pikipiki yao.
Hata saa hiyo Mosi, hata saa hii, hata saa hii,
Mwambie vizuri.
hata saa hii,
Order, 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 order,
hata saa hii, hata saa hii huyo Moshi analialia hapa.
order.
Lakini Moshi,
Oh! Usiniambie hiyo kitu tafadhali, ongea kwa yako.
mimi ninasema hivi, wewe ukiendelea kulia Wakikuyu ni wabaya, wewe Moshi kuja nikupeleke kwa Mkikuyu akupee kazi bwana. Mimi nakwambia hapa, sisi kama jamii ya Western tutaungana na Wakikuyu hata watu wakatae.
Nasiongee kwa kitu yako. Haya. Mr. Speaker, na so nifuate huyu sasa. Nifuate huyu mimi.
Mimi ninajua hao watu wa maji wanazuia sisi tusipatane na Wakikuyu, lakini acha niwapee taarifa.
Nifuate huyu sawa. Sawa.
Huyu Rigathi Gachagua is our son, my friend.
Uongo.
Is our son. Rigathi Gachagua ni Bantu.
Atainua apelekwe Mathare.
Rigathi Gachagua ni Bantu.
Apelekwe Mathare.
Na sisi maneno ya Nilotes tumeachana.
Unaongea kwa mwendo wazimu.
Sisi hatutaki kupelekwa tena kurusha mawe, tupelekwe kuanguka kwa mto, sisi hatutaki. Mimi nataka kuambia George Natembeya, tafadhali tafuta Rigathi Gachagua, tafuta Ndindi Nyoro, tafuta Martha Karua, sisi tupeleke kwa Mount Kenya tutengeneze serikali.
We, saa yako imeisha.
Hatutaki kupelekwa kwa mto kila mwaka, kila miaka 5 atiturushe mawe. Sisi Waluhya hatutarusha.
Sawa. Sema wewe hutarusha.
Gachagua alizaliwa na Moi bwana.
Jambo la kwanza.
Gachagua alizaliwa na nani bwana?
Jambo la kwanza. Mwanzo ningelipenda niwashauri hivi. Kila mmoja yuaje hapa lakini hayuko kwenye mada. Langu ni kwamba mada ya kwanza ilikuwa ni kwamba wenzetu ambao wana vita, ambao wanatupiga vita ya bure, ambao wanashinda kutuambia kwamba Babu Owino hatakikani katika chama cha ODM. Mimi nataka niwaambie hiyo mbinu mnayotumia sio vyema, hata mtumie mbinu aina gani. Msije mkatuambia kwamba Babu Owino hatakikani ODM. Wakati Babu Owino aliweza kuingia katika chama cha ODM, nyinyi mlikuwa pande gani? Leo hii ndio sasa mmoja hapa kwa kutuambia kwamba Babu Owino hatakikani katika chama cha ODM. Vyama ni vingi, tuko na chama cha Wiper, tuko na yani vyama ni vingi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mkiona kwamba Babu Owino sio vyema aweze kuendelea na chama cha ODM, basi ni muhimu tena sana kwenu muweze kuita Babu Owino kama mtakubaliana, kwa sababu sisi Babu Owino hatujaona siku hata moja hakilalamika kwamba hatakikani katika chama cha ODM. Hii ni mambo ya watu, maongezi ya watu kwa kuchochea ndio waweze kuona Babu Owino akitengana na Raila Amolo Odinga.
Kwa hivyo mimi nawakataza hapo hapo kwamba Babu Owino ni wetu mpaka dakika za mwisho.
Never, haitawezekana. MP Embakasi East.
Point number 2. Kulingana na muungano wa MOU ambayo ilifanyika jana, mimi nataka niwaambie hivi, jambo ambalo Mheshimiwa William Samoei Ruto aliweza kufanya ni jambo la busara, kwa sababu la kwanza ni kumaliza mambo ya ukabila na kumaliza mambo ya jamii fulani, kwamba nchi lazima iongozwe na jamii, lazima iongozwe na jamii fulani. Mimi nataka niwaambie hakuna mtu ambaye ako na akili ndefu kama Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mali ambao wameweza kutoa nchini Kenya, wametoa nchi, Raila Amolo Odinga ametoa nchi mbali tena sana. Hao majamaa wote ambao wamesanyana hapa hivi wanazungumza hapa, wana uhuru wa kuzungumza kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, kutokana na yale ambayo aliweza kufanya hapo awali. Au viongozi ambao mnataja kina Stephen Kalonzo, ni nini ambao wamechangia nchini Kenya?
Umoja maliza bunge.
Tunataka tujue kila kiongozi kutokana na yale ambayo aliweza kufanya nchini Kenya ajitokeze wazi na aelezee wananchi kwamba mimi tangu nizaliwe, tangu nichaguliwe kama mbunge nimefanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo lazima tuheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Point namba 3 sasa niondoke nende zangu.
Expressway ikuwe free, kuna jam.
Mheshimiwa Stephen Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi, mimi kulingana na vile aliweza kuvunja chama chake cha ANC. Mheshimiwa alivunja hivyo hapo awali, lakini hakujua kwamba kuna mpangilio kabambe ya Mheshimiwa Raila Odinga kujiunga na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo alivyofanya hivyo hakuweza kujua hayo, lakini kitu mimi najua ni kwamba hao ni watu ambao wametokana mbali, walianza muungano wao kutoka zamani tena sana. Kwa hivyo mimi nina uhakika kwamba hata kama ni kuruka watu, nina uhakika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kuruka Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Asante sana.
Umoja funga bunge. Umoja funga.